Mheshimiwa Spika, ndio maana nimesema kwamba wataalamu wetu 90% wanajua kusoma na kuandika, hawana maarifa. Mheshimiwa Spika, wananchi kule kijijini, Mheshimiwa Spika, wanatulalamikia mno kwamba hivi nyie kweli ndio mmesoma, unanikataza mimi, lakini juu nimeweka turubai navujiwa, umenikatalia bati la geji 40. Inakuja kweli kwenye akili? Haiwezekani Mheshimiwa Spika. Hata kama mnasema tukaiambie serikali ipunguze, itapunguzaje sasa? Itafanyaje kupunguza? Leo tulipewa hela hapa za Mama Samia trilioni 1 na kitu, zote tumempa Dangote, mmekataa matofali ya kuchoma. Hela si wangebakiza wananchi? Lakini shule za matofali ya kuchoma, Mheshimiwa Spika, leo zina miaka 150 na makanisa yapo. Sasa Dangote kachukua hela, alafu wamechukua hela ambao ni Wachina, sisi ndio tutalipa deni. Kwa nini hela nyingine isingeenda kwenye matofali ya kuchoma wananchi wetu wakapata hela na ndio walipaji wa lile deni? Kwa hiyo Mheshimiwa Spika, najaribu kuleta hili wazo ambalo wenzetu wataalamu lazima tukubaliane kwamba tuna watu wa hali ya chini. Mheshimiwa Spika, kuna gazeti juzi hapa la Busara, kama sikosei miezi miwili mitatu, lilitoa mwelekeo kwamba taasisi inayoongoza kwa kufanya vizuri sasa hivi ni Jeshi la Wananchi wa Tanzania, ikifuatiwa na wananchi wale wenye mila za kienyeji. Sisi bunge ni taasisi ya saba kwa kuwa vizuri. Sasa ombi langu Mheshimiwa Spika, sisi kule kanda ya Ziwa 75% ya watu wetu wana dini za mila. Kwa nini serikali isiruhusu wafundishe na wao dini yao mle kwenye shule? Kwa sababu serikali ipitie vile vitabu vyao, linapokuja somo la dini wanapofundishwa Wakristo na Waislamu na wao wafundishe. Kwa sababu Mheshimiwa Spika, nasema hivi, hawa watu wako 75%, lakini dini yao Mheshimiwa Spika ni nzuri mno. Wao wanachofundisha ni kusalimia, umepiga magoti kwa mtu mzima. Siku ya harusi wanafanyia harusi kwenye mti, wala hamna kadi wala hamna nini. Kwenye mazishi mnaleta chakula toka kwa jirani. Je, ni kosa utaratibu huo ukifundishwa? Ili siku Mheshimiwa Spika wakija kufika sasa wenye dini wawakute watu hao ni wastaarabu. Lakini sasa hivi mnachowapelekea nyinyi, mnawapelekea kamari, mnawapelekea disco. Sasa ipi bora? Wafundishwe utaratibu wao, waishi vizuri kwa utaratibu, ili siku je mkifika na dini zenu basi wanaweza kaungana, kuliko sasa hivi tukiwaacha hivyo hivyo na kila mtu anawasakama anawasakama. Mheshimiwa Spika, tunamuomba sana Mheshimiwa Waziri wa Utamaduni alifikirie, maanake Mheshimiwa Rais sasa hivi mnafahamu ndo kiongozi wa machifu. Sasa machifu gani kama hawatakuwa na kitabu cha kufundishia wale watu wao? Nakuomba sana Mheshimiwa Spika. Kwa kumalizia tu Mheshimiwa Spika,